Hivi kwa nini mwanaume unaweza kumuonyesha kila design ya upendo na akakuacha kwa kitu kidogo tu?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Amna, tupotezee. Muda unazidi kwenda, natakiwa niende nyumbani.
Sema tu umechoka mazoezi.
Amna.
Kiukweli napitia changamoto za kupata mwanaume aliye sahihi. Franco, natamani ungekuwa tena kwenye maisha yangu.
Mbona unataka kunikwepa?
Kwa nini dhambi kumkwepa muuaji?
Hujanipa lakini muda wa kujielezea ukanielewa pointi yangu.
Unawezaje kumpatia mtu nafasi ambaye umeshajua kila kitu kuhusu yeye? Nancy, sihitaji maelezo mengi, naomba nipishe nipite. Ile siku ya kwanza macho yangu yalipofanikiwa kukuona, ndio ilikuwa siku ya kwanza mimi kuanza kukupenda. Tina, nina furaha sana kuwa karibu na wewe. Na leo kuna kitu ambacho nahitaji nikufanyie. Naomba fumba macho yako. Umefumba kweli? Ah, fumbua macho yako.
Wow. Kwa mara ya kwanza nakiri ya kwamba sikukosea kukuchagua. Nakupenda sana Franco. Siku ukiniacha nitakufa mimi.
Sitaweza kukusaliti kwa sababu macho yangu bado yanahitaji kuendelea kuona uzuri wa sura yako, na hata lipsi zangu bado zinahitaji kugusana na lipsi zako. Tina, nakupenda sana. Namba ngeni nani mwenzangu? Nancy, kwa nini umenipigia simu? Mara ngapi nilikwambia kwamba usinitafute? Ah, naomba niahidi tukikutana hautonisumbua tena. Na uwe na kitu cha msingi cha kuniambia tukikutana. Sawa? Sawa, poa. Poa poa poa.
Franco, samahani nimekuita hapa muda huu na maongezi kidogo na wewe. Najua nimekukosea, sikuwahi kukwambia ukweli, ila naomba unisamehe kwa mambo yaliyojitokeza. Ilikuwa sio dhamira yangu. Wewe binafsi kabisa unajua mimi nakupenda. Sawa. Sijui nijieleze vipi, maana itakuwa ngumu kunielewa, ila kilichonileta hapa, naomba msamaha wako.
Unajua Nancy, kosa kubwa ulowahi kulifanya kwenye maisha yangu ni kuniongopea. Ni bora ungeniambia ukweli kwamba wewe ni mke wa mtu. Haya, mume wangu angeamua kunifanya kitu kibaya, sasa hivi ningekuwa niko wapi? Alafu sasa hivi unakuja unajibebisha eti unahitaji nikusamehe. Hilo swala haliwezekani.
Ila nakupenda.
Kama mume wako ameshindwa kumpenda, utawezaje mimi kunipenda? Au unaona mimi ni mtoto mdogo? Nancy, hicho kitu hakiwezekani. Alafu isitoshe sasa hivi nina mahusiano mengine. Kwa mimi ushauri wangu kuwa biza na mume wako, zidi kumpenda na imani familia yako itakuwa bora. Muda wote hujamaliza?
Nilikuwa nakusubiri wewe twende tukaniogesha.
Nikakuogeshe?
Ndio, kama hutaki kuniogesha.
Hapana. Hiyo ni kama mtoto.
Nahitaji kuniogesha wewe.
Hata mwenyewe nilimiss sana kukuogesha.
Sasa kusema.
Ndio maana nimekuja.
Haya, twende.
Huwezi pata duniani anayejua upendo. Oh, oh.
Umefurahi?
Nimefurahi ndio.
Nini tena?
Asante kwa kuniogesha.
Usijali, nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Kwani unanipenda?
Yeah.
Kama unanipenda naomba tufanye mapenzi.
Lakini Tina,
Hakuna cha lakini.
Mwenzako baby, mina jana wewe. Mwenzako baby, mina muna wewe. Nimekumisi sana, uje unikisikisi bana. Nimekumisi sana, uje unikisikisi bana. Uje nideke, ukiweza nibebe, ongeza makeke, univishe na pete. Uje.
Hivi Rashidi, unajisikiaje unapokuwa unabadilisha badilisha wanawake?
Brother, kwa namna mada nyingine tena tukadiscuss. Kila siku tuanze kuongea tu mada hizo hizo. Ah, badilisha mada bwana.
Leo kuna binti nimekutana naye. Ni binti fulani hivi smart, intelligent, msafi, lakini ukimtazama deep down inside unaona kabisa yuko broken.
Hey.
Yaani the way alivyokuwa ananihadisia historia yake ya mahusiano, alipoanza mpaka hapa alipofikia, unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wanaume katika hii dunia wana matatizo ya akili.
Niwaambie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo mimi na wewe hatuvifahamu kuhusu mwanamke huko back. Kwa hiyo kwa sababu umekutana na wewe atakuhadisia kutokana na yeye tu ili muonee huruma.
Lakini kuna vitu vingine huvijui huko. Kama walikuwa na maugomvi yao, labda yeye ndo sababu, wewe unajuaje? Yeye anakuhadisia tu wewe ili uweze kumuonea huruma.
Sawa, lakini sina kuona wewe the way unavyoendesha mahusiano yako.
Mimi naomba tu nikuache kwa ndugu yangu. Maana ushaanza kunihubiria, mahubiri yatakuwa marefu hapa. Cha msingi endelea kuangalia TV. Ni mambo ya kuhubiriana hapa hapana. Enjoy hapo.
Unajua kila muda kuna kitu kinanijia kwenye akili yangu. Alafu kama kuna nyama ya moyo na mtekenya. Unajua inafika muda na mmisi tu. Namkumbuka. Yaani sijui ni kitu gani hapa. Sijui ni mazoea ama ndo nishaanza kumpenda taratibu. Yaani sielewi kwenye hili. Namkumbuka sana.
Ile si mwanangu. Uweze kusemea moyo baza. Kinachotakiwa ni kwenda yaani ni kujishusha tu. Jishushe. Afuata wewe msamaha, jishushe tu.
Yaani mwanangu wewe. Yaani mimi nitoke hapa nikamwomba msamaha tena. Yaani wewe huoni kama hapo naitengeneza dharau yenyewe kabisa. Yaani mzee, mimi siona zipo nyingi tu.
Hivi unataka fanye nini? Mwanamke hauelewi, unampigia simu, mami mimi sielewi, anakea. Unakaa siku uko ovyo ovyo tu mwanangu, unashangaa tu mzigo umeingia tu wenyewe yani ile hivyo yani. Sasa unataka afanye kitu gani?
Wewe mbona cha kufanya kinajulikana mzee? La ngoma ya kuipiga na kuicheza pia. Sio unapenda kupiga ngoma afu kucheza ujue. Wewe unajua kwa nini kila siku bado, kila siku bado mzee? Wakati ndo huu.
Na hata kama chochote kile, wewe ndo wa kwanza kuweza kujiweka chini. Mnyamwezi.
Hello?
Halo, habari yako?
Poa, vipi?
Safi, natumai sijakusumbua.
Hamna. Nisumbua wala nini?
Mhm. Nilikuwa nakukumbushia tu kuhusu mazoezi, tunaweza kwenda kufanya jogging.
Oh. Unamaanisha sasa hivi?
Ndiyo.
Sawa, haina shida.
Aya, sawa, mimi ndo najiandaa. Ukiwa unataka utaniambia.
Haya, sawa. Ngoja basi mimi mwenyewe nijiandae hapa. Muda si mrefu nitakupigia.
Aya, sawa, bye.
Haya, bye bye.
Aya.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, And